Okay, weekend kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo vimehappen kwenye kiwanda kizima cha kiburudani, lakini moja kati ya story kubwa ilikuwa ni michuano ya CHAN ambapo tulishuhudia baadhi ya performance za wasanii kadhaa, ikianziwa na performance ya Rayvanny akiwa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa ndani kabisa. Yeye ndiye alikuwa msanii ambaye anayefungua hiyo michuano ya CHAN, au sio bana? Lakini baadaye tukaja kushuhudia pia performance za wasanii wa Singeli, lakini pia baadhi ya wasanii wa Bongo Flava pamoja na wasanii wa hip hop kina Chidi Benz ambao pia walipata bahati pia ya kuruka na mashabiki baada ya mechi kutamatika nje kidogo ya uwanja wa Taifa, yani nje kidogo ya ile pitch ya uwanja wa Taifa kwa hapa nyuma kidogo, lakini mule mule ndani ya uwanja, eneo la uwanja tulishuhudia performance nzuri kabisa, na alikuwa ni tamasha maalum kabisa kwa ajili ya Singeli, kwa ilikuwa inaitwa CHAN Singeli Festival, au sio bana? So tukianzia kwenye performance Rayvanny ambayo ameifanya kwenye uwanja wa Taifa mule ndani kabisa, tunaelewa kwamba ile ni performance ambayo ilikuwa ni ya kwake msanii, yeye ndo anasindikiza ama anakwenda kufungua rasmi kabisa michuano ya CHAN kwa mwaka wa 2025 ambayo yalikuwa yanatakiwa kufanyika mwaka wa 2024. So baada ya pale kwenda kuifungua ama kuwa msanii kinara ambaye anakwenda kuimba, tulianza kuona Rayvanny kipindi ambapo anaingia, performance ilikuwa dakika chache kama unavyoelewa kwenye ili shirikisho la CAF na kwenye hii michuano, au sio bana? Wasanii wako mbalimbali huwa wanafungua kila siku, lakini tunavyoshuhudia huwa kuna kuwa na dakika chache za kuperform kwa wasanii. Hii inatokana na nini? Pia na muda, pia na ratiba zao, pia jinsi ambavyo wanavyozi arrange, au sio bana? So performance ya Rayvanny ilikuwa ni dakika chache, lakini watu wengi walikuwa wanamlaumu Rayvanny, kwa nini Rayvanny hajatupa ile performance ambayo tulikuwa tunaitarajia. Kutokana na dakika chache ambazo Rayvanny alizoperform, labda ndo maana ameshindwa kuwapa ile performance ambayo mashabiki mmezoea kila siku kutoka kwa Rayvanny, labda wape show ya dakika 10, show ya dakika 20, kutokana na muda pia ambao aliopangiwa na CAF ni muda mchache, so anatakiwa utumie muda wake vizuri, na ndio maana tukamwona Rayvanny yeye aka-arrange tukio lake, then ka-arrange nyimbo zake. Unaona nyimbo zilikuwa zinachezwa kwa sekunde kadhaa kadhaa hivi katika dakika ambazo amepewa. Unaona amecheza ile tumetoka mbali tumemfuata DJ akiwa na misomisondo ile nyimbo aloimba. Though baada ya pale tukaja kushuhudia pia amecheza Nesa Nesa akiwa na Diamond Platnumz. Yani kachagua nyimbo ambazo amejua kwamba hizi nyimbo nilizozichagua ni nyimbo ambazo zinakubalika zikipigwa sehemu yoyote, sehemu kama hizi zenye vibe watu pia wanazipokea na kuzicheza, na ameangalia pia nyimbo ambazo zimebust. Unazungumzia Nesa Nesa ambayo inafanya vizuri mpaka time hapa, so hata ukipiga pale uwanjani, hata wale ambao wasiojua lugha ama wasiojua mziki wa Tanzania, nyimbo za Tanzania kwa asilimia kubwa, Nesa Nesa mtu anawezekana akaijua akaicheza. So Rayvanny alichokifanya ni kuchagua tu nyimbo ambazo anajua time hii hapa nikizipiga zitabust na watu watazikubali, na ndicho ambacho alichofanikiwa. Amepiga ngoma, watu wamezipokea ngoma, wamecheza na vitu kama hivyo, japokuwa muda ndio ulikuwa mchache. Lakini pia hata tutakumbuka vizuri mwaka wa 2023 kwenye ile michuano ya African Football League, Alikiba alikuwa ni msanii ambaye anaperform ama anafungua ile michuano, na ilikuwa ni mechi kati ya Simba dhidi ya Al Ahly kutokea Misri. Na ilikuwa ni hivyo hivyo, show ya dakika chache, lakini Alikiba aliperformance vizuri, watu walipenda. Aliperform ile nyimbo kama unamjua Simba mnyama, akaperform pia ile mke wa mtu tu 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 sumu. So yote inaonyesha kwamba alimradi tu muhimu msanii unapangilia ngoma zako ambazo unajua hizi ngoma nikizicheza zitakwenda kubasi ama zitakwenda kuamsha mashabiki, mashabiki watazikubali. Na ndicho ambacho alichokifanya Rayvanny, kachagua ngoma ambayo anajua kwamba hizi ngoma nikizipiga mashabiki watazikubali. So pia tunaona huu ni utawala ambao wa Rayvanny kwa time hapa, kwa sababu unajua Rayvanny ni msanii ambaye baadhi ya mashabiki wanasema kwamba kashuka, lakini Rayvanny hajashuka. Utawala ambao anaojenga ndio ambao unamsababisha yeye kupata show nyingi kama hizi ambazo zina hadhi kubwa. Unazungumzia unapewa show na CAF, unafungua michuano ya CHAN, michuano mikubwa, moja kati ya michuano mikubwa barani Afrika, kwa sababu hii ni michuano ya wachezaji ambao wanacheza ligi za ndani wanakutana sehemu moja wanacheza, kama ilivyo kwa AFCON. AFCON kasoro yake tu ni kwamba inajumuisha ligi za ndani na ligi za nje, yani kote kote, yani muhimu tu timu ya taifa. So lakini hii michuano ya CHAN kwa ligi za ndani, wachezaji ambao wanacheza ligi za ndani ni moja kati ya michuano mikubwa Afrika. So Rayvanny kapata platform kubwa ambayo imemuonesha pia Japokuwa tunaelewa kwamba Rayvanny anafahamika, lakini nazidi kumfahamisha zaidi kwenye anga zima la kimusic especially duniani, kwa sababu wanaangalia watu wengi sana kwa hii michuano. So big up sana kwa Rayvanny, anaendelea kupeperusha vyema kabisa bendera ya Tanzania international, au sio? Tukitoka hapo bwana, mjadala mwingine ulikuwa ni kwamba kwa nini tamasha liitwe Chan Singeli Festival alafu wasanii wa Bongo Flava wawepo? Jibu ni hili hapa ile kwa mimi, lakini ninavyodhani jibu ni hili hapa ile. Ukiangalia listi ya wasanii wa Bongo Flava ambao walioko pale, nao pia wameimba Singeli. Kuna mtu kama Marioo, kuna mtu kama Maua Sama pia alipanda aliimba, kuna mtu kama Mbosso, au sio? Wote hao wana Singeli wameimba. Hata Chidi Benz pia ana Singeli pia ameimba Asani ile Asani remix na Meja Kunta, au sio? Yaani ukiangalia list ya wasanii pale ambao sio wa Singeli, lakini wao pia wana Singeli ambazo wameimba. Licha ya hiyo, tamasha ndio la Chan Singeli Festival, lakini kwa nini wale wasanii wa Bongo Flava wengine wameenda pale ama wameenda kuperform, wameitwa kuperform? Ukiangalia time hapa, Mbosso yupo juu kabisa, yani anazungumzwa sana, yupo trending. Marioo the same, Maua Sama pia the same, hata Chidi Benz ambaye watu walikuwa wanamuulizia kwa muda mrefu sana, Chidi Benz yuko wapi? So baada ya kutokea jukwaani pia watu, yani wote tunaweza kusema kwamba wote wapo juu kabisa, wapo top top the same, yani wako hivyo top kabisa. So kupitia kwa hii show ambayo iliyofanyika siku ya Jumamosi, kuwaona wasanii wa Bongo Flava kuwekwa mule ndani na kuperform, kutokana pia na wako sehemu gani kwa muda huu, wapo trending, so ni muda sahihi pia wao kwenda kufanya show kama ile, na ukizingatia Marioo ana ngoma ya Singeli kaitoa juzi kati na Cheka kwa Dharau. Mbosso the same ana ngoma kwenye EP yake ya Room Number 3 inaitwa Asumani. Maua Sama amefanya kazi ya Singeli na Mchina Mweusi, Singeli Miayo ile, au sio? Wote wana ngoma za hivi karibuni ambazo wameziachia. Lakini kitu kingine ukirejelea kimfano kama kwenye tamasha la Hot 97 Summer Jam lilofanyika mwaka huu, ambao kila mwaka huwa linafanyika kwa mara moja kwa mwaka pale Marekani. Ile tamasha ni la wana hip hop pamoja na wana R&B, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tunaona wanaongezwa baadhi ya wasanii, wanaalikwa wasanii wanaotumia Afropop, Afrobeat. Tumeona kina Diamond juzi hapo alienda kuwa msanii wa kwanza kutokea East Africa kwenda kwenye lile tamasha la Hot 97 Summer Jam, au sio bana? Lakini pia wasanii wa Nigeria wamekuwa na pia mara kadhaa kadhaa kwenye hili tamasha kwa miaka kadhaa hivi wamekuwa wakiapia. Hawa ni wasanii ambao wana ladha tofauti, lakini kwa nini wameitwa pale ama kwa nini wameenda pale? Kwa ajili pia ya kuleta ladha mpya ama kwa ajili ya kunogesha tamasha, na ndicho ambacho kilichofanyika kwa wasanii wa Bongo Flava. Wameenda kwenye lile tamasha la Chan Festival, Singeli Chan Festival, kwa ajili pia ya kunogesha tamasha, kwa sababu pale ingekuwa ladha moja tu ya Singeli. Kuna mwingine anaimba Singeli ladha, kuna mwingine anaimba Singeli michano, Singeli bakora hivyo. So kupitia pia kwa wao wasanii wa Bongo Flava kwenda pale, kuna ladha nyingine imeletwa pale, ladha yani sio ladha ya Singeli tu ambayo iko pale, kulikuwa na ladha pia ya Bongo Flava, ladha ya mapiano, yote ni kunogesha tamasha la Singeli Chan Festival. Sio vibaya kuwaona wasanii wa Singeli ama wasanii wa Bongo Flava kwenda kwenye tamasha la wasanii wa Singeli, kwani imekuwa ni mara kadhaa kuona tamasha la watu fulani, lakini wanakuja wasanii wanaotumia mtindo fulani. So ni kawaida sana, au sio bana? Tumalizie na hili hapa, hili nilizungumza wiki iliyopita, lakini leo tunataka tulimalizie zaidi, au sio bana? Nimeona pia maoni ya watu wengi kwenye kile ambacho nilichokizungumza juu ya nyimbo ya mwanadada Zuchu iitwayo Amanda. Mimi nilisema kwamba ni nyimbo kali, ni nyimbo ya kimataifa. Watu wakadondosha komenti zao, matusi mengi nini, au sio? Sasa kwenye ile pale mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Alichokifanya Zuchu kwenye ile nyimbo ya Amanda ni kuvaa uhalisia na kuwasilisha kwa jamii kwa 100% kabisa. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ile nyimbo kwanza, ukiangalia nyimbo ya Zuchu ile ya Amanda, moja kwa moja mashairi yake yanasema kwamba, yani maudhui yake moja kwa moja yanalenga mtu ambaye anamsema mume wake Amanda ni nani, au sio? Lakini pia anamwambia Amanda aache kumpigia simu mume wake wakati wa usiku, kwani yeye haelewi kwamba mume wake ana mtu, yani aache kumpigia simu mume wake, aache kumsumbua mume wake.
So alichokifanya Zuchu ni kitu yuko kimoja, kauvaa uhalisia kwa 100% kabisa. Kwa sababu gani? Ikitokea leo hii mdada akimfumania mume wake na mchepuko wote, aidha kwenye simu, awezi akamwambia bwana mume acha kuongea na mtu fulani. Lazima atamwambia kwa ukali, acha kuongea na mtu fulani. Na ndicho ambacho alichokifanya Zuchu kwenye ile nyimbo. Katumia ule ukali kuonesha uhalisia wa maisha jinsi ambavyo unavyokuwa. Yaani alichokifanya ni kuleta ujumbe dhahiri shairi kwamba watu ndivyo ambavyo wanavyofanya. Ikitokea mtu kamfumania mwenzake, lazima amwambie kwa ukali alimradi aweze kuelewa. Na ikitokea pia mwanamke anamkuta mwanamke mwenzake anaongea na mume wake, lazima atamwambia kwa ukali, acha kumfuatilia mume. Aweze akamwambia acha kumfuatilia mume, lazima amwambie kwa ukali, acha kumfuatilia mume. Tunajua. Kwa hiyo alichokifanya Bibi Zuchu ni kuwasilisha yani vitu ambavyo vinafanyika kwenye jamii, yani tunaweza kusema kuwasilisha ule uhalisia, kwa sababu wasanii wengi sana kwenye nyimbo kama hizi huwa wakiimba wanaimba tu kwa kunungunika kawaida, lakini hawaoneshi ule kushout ile. Sasa yeye Zuchu alichokifanya ni kushout, na ni kweli, na ndivyo ambavyo vinavyotokeaga kwa jamii yetu sasa hivi. Mtu akimfumania mwenzie lazima ashout, hawezi akaongea kwa utaratibu, atatumia sauti kali kumkataza, acha kumfuatilia mtu wangu, acha kutembea na mtu wangu. Na hapo utakuta mwingine mtu mpaka misuli imemsimama, kama mtu mweupe anabadilika uso na kwa mwekundu, acha kumfuatilia. Na ndicho ambacho alichokifanya Zuchu. So mashabiki wa music wanakuwa ni vigumu kuelewa kwa sababu walishazizoea ama washazoea zile nyimbo ambazo zikija msanii tu anaimba bwana kaniibia mume, sijui kaniibia mke, sijui hivi na hivi, lakini hawajazoea kwamba kusema acha kumfuatilia mume sijui na nini. So big up sana kwa mwanadada Zuchu. Kasoma game, lakini pia kasoma hii nyimbo. Nikisema mimi niimbe kwa upole siwezi nikaeleweka, kwa sababu hapa namkataza mume asiwe anatembea na mke, asiwe anawasiliana na mwanamke, lakini pia namkataza mwanamke asiwe anawasiliana na mume wake. So lazima utumie ukali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unavaa uhalisia, kwa sababu sanaa ni uhalisia. Sanaa pia unabeba, yani msanii anabeba kile jamii ambacho kiko nacho. Kwa jamii yetu hivyo vitu viko mara nyingi sana tunaona. So Zuchu alichokifanya ni kubeba yale matatizo ambayo watu wako nao na kuyatoa kwa ukali, kuonesha uhalisia wa kitu. So big up sana kwa mwanadada Zuchu, au sio bana? Na hapo tukanene. Noma sana. Hakikisha umedondosha comment yako hapo chini. YouTube, Instagram, Facebook, Thread pamoja na X tunapatikana at Cawabe Media. On the microphone Abu Bakr Mwana Juma, Juma Abu Bakr, Instagram, Facebook, Thread pamoja na X tunapatikana at Cawabe Media. Enjoy your time.